Lakini pia bila kusahau tulikuwa tunaangalia where, when did you, lakini hapa tunaangalia where did. Where maana yake ni wapi, lakini ilikuwa ni when kwamba lini, lakini hapa ni where. Where did you, kwamba wapi uli, wapi uli, where did you, where did you go, kwamba ulikwenda wapi. Where did you go? Unaona tofauti wa when na where. Where maana yake ni wapi, when lini. Tuangalie sentensi hapa. Kwa mfano where did you go? Ulikwenda wapi? Where did you find this? Ulikipata au ulipata wapi hii, au ulikipata wapi hiki. This maana yake hiki au hii. Okay. Where did you eat? Kwamba ulikula wapi. Pengine mtoto amekuja nyumbani anasema ameshiba, kwamba utamuuliza ulikula wapi. Where did you eat? Ulikula wapi? Where did you get this? Ulipata wapi hii au hiki. Hapa sentensi hiyo haipo, lakini nimeiongezea tu. Where did you get this? Where did you get my number? Kwamba ulipata wapi namba yangu. Okay. Where did you get my number? Where did you eat today? Okay. Kwamba ulikula wapi leo. Labda mtu labda ulikuwa haupo, ukaja ukaona hajapika, hamna dalili ya kwamba mtu labda amepika, kwamba utamuuliza ulikula wapi leo? Where did you eat today? Labda alienda kwa mantilie akala. Okay. Lakini pia where did you eat today? Okay, hiyo tayari. Where did you see him? Watu wanachanganya sana kati ya him au her. Him maana yake him inatumika kwa mtu wa kiume. Where did you see him? Ulimuona wapi? Where did you see him? Ulimuona wapi? Okay, atakwambia labda nilimuona sokoni. At the market. I saw him. Unapozungumzia wakati, maana yake tunazungumzia wakati uliopita. Hiyo see inageuka inakuwa ni saw. Inakuwa ni saw ambayo ni S A W, S A W, saw. Where did you see him? Okay, I saw him at the market. Okay, thank you guys. Thank you.